Kabla ya janga la korona, Charles Otieno alikuwa mwingi wa tabasamu, kwani yeye pamoja na wenzake walikuwa wakija hapa katika makafani ya hospitali kuu ya Jaramogi kutafuta staftahi. Otieno alikuwa miongoni mwa waombolezaji wa kulipwa.
Tukichukuliwa tunachukuliwa tu kama watu wa kusindikiza maiti tu. Saa zingine wanachukua watu wa pikipiki wengi. Hata ukichukuliwa hivi saa zingine tunalipwa 1500 kusindikiza maiti, inalingana na penye hiyo maiti inaenda. Hata ukienda tunapeleka maiti mpaka penye inaenda na tunapiga honi.
Lakini sasa janga hili la korona limemkatizia riziki yake ya kila siku, kwani hakuna tena kumkodisha kuomboleza baada ya serikali ya kaunti ya Kisumu kutoa masharti mapya ya kuhifadhiwa na kutolewa kwa miili za wafu.
Hii maneno ya ugonjwa imefanya sasa hii hatuwezi chukuliwa juu maneno ya serikali imeleta maneno ya keep distance. Inafanya kwa sasa hii hatuwezi chukuliwa kwa hiyo maneno ya kupeleka maiti. Kwa hivyo kazi imeharibika sasa hii Kisumu, kutengeneza pesa sasa hii imekuwa ngumu kidogo.
Makafani hii ya Jaramogi ambayo ina uwezo wa kuhifadhi zaidi ya miili 100 kwa sasa ina miili mitatu pekee ambazo zapaswa kuondolewa na kuzikwa chini ya masaa 48. Sio Otieno tu aliyeathirika na janga hili, bali pia washonaji sanda za maiti.
Hata biashara imekuwa mbaya, hata wengine hapa rasi inatolewa bila hata nguo.
Ugonjwa huu wa korona umeathiri pakubwa shughuli za mazishi kwa jamii ya Waluo ambao huandaa sherehe za mazishi kwa taadhima na mbwembwe. Lakini baadhi ya wazee wa jamii hiyo wanapongeza hatua ya serikali.
Sasa mgonjwa ya zamani wewe Jaluo na kufa, mgonjwa wa tabu, mgonjwa maya da seche mbili we na hiyo ni mgonjwa mbaya.
Na ambalo halijulikani kwa sasa ni endapo jamii ya Waluo watabadilisha mwenendo na itikadi katika mazishi baada ya ugonjwa hatari ya korona kubisha hodi. Baraka Karama, K24, Kisumu.